Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi amefanya uzinduzi wa kishindo wa dawati maalum la uwezeshaji biashara kwa mkoa mzima wa Mara Septemba 12, 2025, huku akiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara kuhakikisha malengo ya dawati yanafikiwa, akielekeza TRA Mara kuhakikisha wanasogeza huduma zao kwa wafanyabiashara wasiokuwa kwenye sekta rasmi ili wapate elimu na msaada stahiki juu ya uendeshaji wa biashara zao na namna bora ya kuzirasimisha biashara hizo.
Ni matumaini yangu pia kuwa kupitia dawati hili Mamlaka ya Mapato Tanzania mtaendelea kuimarisha mahusiano na sekta binafsi ili kuhakikisha kuwa mnashiriki kikamilifu kwenye kujenga uwezo wa kibiashara kwa Watanzania.
Akizungumza katika viunga vya TRA mkoa wa Mara huku akishangiliwa na umati wa wafanyabiashara hao, Kanali Mtambi alisisitiza kuwa litumike dawati hili kubaini na kutatua changamoto za wafanyabiashara ambao hawako kwenye sekta rasmi ili kuhakikisha biashara zao zinakuwa endelevu.
Kuna zama hapo nyuma ilikuwa mfanyakazi wa TRA akipita mahali au akionekana anapita kwenye biashara za watu, watu wanapata jakamoyo, wengine wanajisikia kububujuka. Zama hizo zimepitwa na wakati. Sasa hivi tuko kwenye zama ambazo wafanyabiashara mnapaswa, mkimwona afisa wa TRA anapita kwenye maeneo yenu, mumkimbilie, kwani anakuja pia na ushauri mzuri wa kuboresha biashara zenu.
Watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wahakikishe wanafanya kazi kwa kuzingatia utoaji wa huduma bora kwa wafanyabiashara wote ili kulinda heshima ya TRA kwa wafanyaji kazi wa weledi. Kanali Mtambi akiwa katika marufaa ya hafla hii alisema kuwa dawati hili maalum lililofunguliwa kwa ajili ya kusaidia uwezeshaji wa biashara katika mkoa wa Mara kwa kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara katika ngazi zote, ikiwa ni jitihada za serikali za kuwalea wafanyabiashara kwa kuzingatia maboresho yaliyofanywa kwenye sheria ya usimamizi wa kodi na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kushiriki moja kwa moja katika kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara kwa ajili ya kukuza uchumi wao binafsi na taifa kwa ujumla.
Jipigieni makofi basi. Au nyie mnataka wale tu mliokuwa mnawakimbia? Maboresho haya na mabadiliko haya yamelenga kukuza sekta zote kama nilivyosema. Kuna maeneo ambayo yalikuwa yanadumaa kwa sababu ya kutokuwepo elimu stahiki au uelewa stahiki. Sasa tunakwenda kupata uelewa huo kutoka kwa watu wenye taaluma stahiki. Kwa hiyo ni matarajio yetu na ni matarajio ya serikali ya mkoa wa Mara kwamba kwa fursa hii biashara zetu zitakuwa, biashara nyingine zitachipuka na sote tutasonga mbele.
Aliwapongeza sana kwa TRA kwa hatua hii. Akizungumza mwanzoni mwa hafla hii, meneja wa TRA mkoa wa Mara Nasoro Mdemo alisema kuwa anamshukuru mkuu wa mkoa wa Mara kwa kuwa mgeni rasmi kushiriki kwake zoezi hili na ameishika mkono TRA, na kwa hakika zoezi hili watalisimamia vizuri kulinda heshima ya mkoa wa Mara, heshima ya TRA Tanzania, heshima ya TRA mkoa wa Mara na heshima zao binafsi.
Pamoja na umuhimu wake kwenye ukuaji endelevu wa nchi, bado sehemu kubwa ya wafanyabiashara wadogo wa sekta isiyo rasmi Wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kutorasimishwa kwa biashara zao na kutotambuliwa na taasisi mbalimbali za serikali na taasisi za kifedha. Changamoto hizi ndizo zimepelekea serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania kulea biashara ili zikue. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza maelekezo hayo ya serikali, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu Yusufu Juma Mwenda mnamo tarehe 16 Agosti 2025 mkoani Morogoro alizindua kitaifa dawati maalum la kuwahudumia wafanyabiashara likiwekewa misingi ya kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha ili kukuza biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kwamba katika mkoa wetu tumetekeleza pia agizo la serikali ambapo leo utazindua dawati maalum la uwezeshaji wafanyabiashara katika ofisi yetu ya mkoa. Aidha, wilaya zote, vituo vya usimamizi wa kodi vilivyo mkoa wa Mara vitakuwa na dawati maalum la uwezeshaji wa biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu makubwa ya dawati hili maalum ni kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli katika mfumo sahihi unaotambulika na serikali na taasisi mbalimbali wezeshi. Haya yote yatafanyika kupitia utoaji wa huduma za karibu kwa wafanyabiashara wote wakiwemo wafanyabiashara wadogo, kuwapatia elimu na msaada stahiki juu ya biashara zao, kuwaunganisha na taasisi nyingine za serikali pamoja na kuwasogezea huduma karibu kwenye maeneo yao ya biashara. Kupitia dawati hili tunategemea kuwa tutaendelea kujenga mahusiano bora na sekta binafsi, ikiwemo kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu katika kuwalea wafanyabiashara wadogo na kuhakikisha kuwa biashara zao zinakuwa kubwa.
Mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewe. Hey, mama, dunia, dunia.
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Mara, mkuu wa wilaya ya Musoma Mheshimiwa Juma Chikoka maarufu kama mzee wa nyama choma na kichuri, alisema kuwa ana hakika TRA mkoa wa Mara kazi zao wanazifanya vizuri na ndiyo maana ofisi yao ipo Musoma mjini, akisema kuwa wao kama watu wa Musoma mjini wakifanya kazi wanazifanya vizuri na wanakula raha kweli kweli. Ndugu wajasiriamali wenzake akiwaambia kuwa dawati hilo limezinduliwa na wajitokeze wapate mapesa ili waujenge mji wa Musoma, na kujenga mji wa Musoma ni kuijenga Tanzania.
Yanapokuwepo matukio makubwa ya namna hiyo yanayovutia hisia za jamii, lakini vile vile na sisi kama Musoma tumetengeneza utaratibu na utamaduni wa kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakutana kwa ajili ya michezo, burudani, lakini vile vile nyama choma kama ilivyo ada. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuendelea kuwakaribisha, na hii siku ya Jumanne tutakuwa viwanja vyetu vya Mkendo pale tukiunguruma. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana.
Shughuli hii pia imehudhuriwa na wenyeviti wa jumuiya za wafanyabiashara, wamachinga, wajasiriamali, wafanyabiashara, wataalamu wa biashara, maafisa maendeleo ya jamii, afisa vijana mkoa wa Mara, viongozi wa dini na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ofisi ya mkoa Mara. Wakati zoezi hili linafanyika, ilitokea matukio makubwa mawili ya kufurahisha sana ambayo yanakuwa sehemu ya makala haya. Kwanza, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Goele alikutwa ndani ya ofisi ya mapato mkoa wa Mara na Kanali Ntambi akamuuliza Meja Goele, "Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbona haupo nasi katika hafla hii?" Meja Goele akajibu, "Mkuu, nipo hapa TRA nalipa kodi ya serikali."
Hakika hili ni tukio la kwanza. Tukio la pili lilikuwa hili: Mamlaka ya Mapato Tanzania ilisherehekea uzinduzi wa dawati hili kwa kugonga cheers na kukata keki na wateja wao wote. MwAnA kWeTu akiwa katika shughuli hii ya kihabari, alipoisogelea keki ya TRA, kwa bahati mbaya alikuwa wa mwisho losalale, hivyo basi akaikosa keki ya TRA. MwAnA kWeTu anaweka miadi kuwa atamtafuta mkurugenzi wa TRA Tanzania ndugu Yusuf Mwenda, diwani wa Mikocheni zamani, ili akamdai keki yake, na ana hakika atatengenezewa keki yake, maana MwAnA kWeTu na yeye ni mteja wa TRA.
Kubwa kabisa na TRA, ndio maana umeona wamevuka lengo mpaka 102%. Wafanyabiashara wa mkoa wa Mara si wagomevu kama watu walivyofikiri fikiri. Niliamini hata manager labda alipohamishiwa hapa aliweza kufikiri Mara wale watu ni wagumu kweli na wavurugu, watalipa kodi. Sasa wamelipa, mnaona kodi ziko 102%. Tunatangazia ulimwengu na taifa kwa ujumla kwamba Mara tuko tayari na wafanyabiashara tuko tayari kuelimishwa na tuko tayari kufuata maelekezo ya serikali, tuendelee kujenga taifa letu la Tanzania. Hakuna nchi inaendeshwa duniani bila kodi. Sijawahi kuiona duniani kote. Lakini nchi zote zinaendeshwa na kodi. Hata huko mnakosikia Marekani, sijui Uingereza, ni kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kodi hakuna taifa linakwenda. Taifa letu la Tanzania tutalijenga sisi wenyewe kwa kulipa kodi sawa sawa. Lakini pia nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, dawati hili sasa linaenda kufunguliwa rasmi na wewe mwenyewe leo kwa nembo yako ambayo ni mteule wa rais. Tunaamini hili dawati sasa lishughulike na matatizo yetu ya wajasiriamali kweli kweli, na watusikilize kweli, na waondoe changamoto ambazo zipo, tuondoe kelele kwa wananchi huko. Tunategemea wafanyabiashara saa hizi ndio sekta pekee iliyobaki ya kuajiri Watanzania wengi. Kuna wengi vijana wamemaliza form 4, form 6, vyuo vikuu, na wengine bado wanazunguka na bahasha za kaki. Tunawakaribisha mje mpewe elimu TRA ili muweze kuingia kwenye dawati hili la ushauri. Mjiunge na sisi vijana ambao wanahangaika, wanafikiri ajira mpaka upate ya ofisini. Kumbe ajira hata ukijiajiri mwenyewe unaweza maisha yakaenda. So wanabaki kuhangaika mitaani, wanabaki kusema tuna vyuo vikuu, tuna degree. Degree ndo njoo uzione kwenye biashara zetu.
Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa, pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa, kukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo, tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa. Pesa, pesa mama, yo yo, Pesa pesa uko wapi?
Yo, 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 yo.
Kukupata wewe
Yo, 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 yo.
Pesa pesa uko wapi? Pesa, pesa mama, mama, Pesa pesa uko wapi?
Yo, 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 yo.
Kukupata wewe.
Wakati haya yakiendelea hapa ofisi ya TRA mkoa wa Mara, hali ya hewa ya mji wa Musoma Ijumaa ya Septemba 12 majira ya asubuhi kuelekea mchana, nyuzi joto zilikuwa ni 24 centigrade, upepo ukivuma kwa spidi ya kilomita 13 kwa saa, unyevunyevu ulikuwa ni asilimia 71 na ujirani wa mvua ni kwa asilimia 20. Nalo jua la kadili lilitupa vilivyo miale yake juu ya maji ya Ziwa Victoria. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka mkuu, nipo TRA nalipa kodi ya serikali. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega, nikikuacha na swali: je, wewe unalipa kodi ya serikali? Na kutakia siku njema.
Jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa, pesa, pesa,
Ni maua.
Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa, pesa, pesa,
Ni maua
pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize.
Ukipata pesa matatizo, ukikosa pesa matatizo.
Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize.
Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko.
Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa.